Karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Siku chache baada ya mahakama kusimamisha ile housing levy ama housing tax ya 1.5% ambayo ilikuwa inakatwa kutoka kwenye mishahara ya Wakenya, serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Samoei Ruto ilionekana ya kwamba haikufurahishwa na huo uamuzi wa mahakama. Na siku ya leo National Assembly kupitia kwa Majority Leader Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wameweza kupeleka appeal kotini wakipinga huo uamuzi wa mahakama kusema ya kwamba ile housing levy ilikuwa ni kinyume na katiba ya Kenya. Kwa hivyo Parliament imeweza kupeleka appeal pale kotini ndiposa ile housing levy iendelee kukatwa kwa Wakenya. Lakini mtazamaji wangu, acha tusubiri tuone vile ambavyo hili jambo litapokelewa pale mahakamani, kwa sababu bado serikali ya Kenya Kwanza inasukuma sana hii housing levy iendelee kukatwa kwenye mishahara ya Wakenya ndiposa pesa zipatikane za kuendeleza ule mradi wa affordable housing. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo sasa pia parliament imeingilia ndani ndiposa ihakikishe ya kwamba hii housing levy imeweza kurejeshwa. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section mtazamaji wangu, na ninakuomba tu kama ndio mara yako ya kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi ya kukufahamisha.